Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, yesterday, there was a police recruitment taking place across the country, and there is a video that is trending right now on social media. The video emerged all the way from Baringo Central after a man complained of not being considered for recruitment because of his height. Two things: height, then the issue of age. At first place, he went through NYS training. Then after that, there was some assurance that they will be considered during the recruitment. So he's asking, watu wafupi watafanya wapi kazi? Now that he has been disqualified because of height. That is his complaint. That kazi iko wapi? After training, he has suffered enough and they don't see any opportunity for the work. The remaining hope, recruitment. Now disqualified. Sasa yu fupi apeleka wapi? His name is Idris Kiprop.
You think you control us? Mtu ya press.
Mimi na wako kazi. Mimi ndo nanyimwa, kwani mimi ni nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Mr. Ruto, watu wangapi ni wafupi kama mimi niko kazi hapa? Mimi nafanya kazi kila siku, nimeomba kazi 8 years, nimeenda NYS. Mlininyima kazi nikaenda NYS. Sasa nimeenda NYS tena mnaninyima kazi nyingine. Kwani mimi ndo sifai kwa kazi? Kwani height ya mfupi haiwezi fanya kazi? Tunaweza fanya kazi better than watu warefu hata. Watu warefu wako na shida zingine. Sisi tunaweza fanya kazi more than that. Kwani mimi si Mkenya ama nini? Mimi si Mkenya kwani? Mimi nahitaji hata mimi kazi. Si ati mnapea watu kazi mnasema watu wa NYS, mnasema wafupi, mnasema miaka imepita na miaka iko bado. Mbona nyinyi mnakaaje? Mr. Ruto, nitafutie kazi kama uko hapo. Kama unanisikia nitafutie kazi. Si lazima niingie polisi, na hata niweza ingia polisi na nikuwe personal guard yako. Si lazima ikuwe, kwani watu wangapi wako na height kama mimi? Kama mnataka kunitoa kazi, mtoe kila mtu mwenye ako kwa hiyo idara na ako mfupi kama mimi. Si mnasema mimi ni mfupi? Mtoe kila mtu mwenye ako kwa idara na ako mfupi kama mimi. Kama si hivyo, hivyo ndo nitakubali. Hivyo ndo nitakubali, mtoe kila mtu kama mnataka kunitoa mimi. Height inasaidia nini? Kama ni kazi, kwani kazi wanafanya na height ama brain?
Wapi kitambulisho yake?
Kazi watu wanafanya na height ama brain?
Wapi kitambulisho? Wapi mzazi?
Ulienda NYS?
Nilienda NYS.
Ya huyu.
Walininyima kazi nilipomaliza form 4. Mimi ni mtoto wa maskini. Walininyima kazi nilipomaliza form 4. Nikaambiwa niende NYS. Nikaenda NYS, nika complete my all, nikaenda first stage, nilienda training. Nikamaliza training, nikaenda nation building, nikamaliza nation building, nikaenda class, nikafanya ICT. Nikamaliza hiyo class, lakini kazi sipati. Kwani kila siku hapa nini? Mbona kila siku nafanywa hivi? Nimejaribu kazi kila mahali. Mbona kila siku nafanywa hivi? Mimi nimejaribu kazi kila mahali. Nilianza na NYS, nimemaliza. Sasa nikarudi kazi. Jeshi nimeambiwa niko na miaka mingi, 27 years, na wanataka 26. Is it fair? Is this fair? Mimi nauliza tu Mr. Ruto, is it fair? Mimi nimejaribu kazi kila mahali.
Escort him out. Young man, you are short.
Where is my ID?
Bring your ID. I want to see your ID. Wapi?
Si wewe ndio umeulizia ID yangu, ndio hii hapa.
Iko wapi? Nipe.
Ndio hii hapa. If you want to see it, see it now.
Give me. Give me.
Na huwezi nyang'anya ID yangu mbele ya watu.
Give me. I cannot take your ID for what? For what?
Mimi siwezi nyimwa kazi na watu wanafanya kazi size yangu.
Sasa umesomea kazi.
Si tulisoma. Kwani nini? Escort the young man out.
Najua guidelines. I know rules. Mimi najua act.
Ya wewe
Escort the young man out.
Ndoto yangu wapi?
Baba
Kwani mimi najua roho yako chafu.
Oya nana.
Roho ya huyu jamaa huyu hapa, mkitaka mwambie. Uko na roho mbaya.
Kuwa na heshima hii serikali yako ile heshima serikali yako bwana.
Mimi niko na heshima sana. Mzee, niko na heshima sana. Mimi najua mtu mbaya ni
Many youth are suffering in silence because they have lacked someone to tell their story and the economic environment that they have been subjected to. He's just one of them who can speak out.
But there are a lot who are suffering because even after training, some have gone even to university colleges. But after that, there's no job. The environment does not even allow you to do anything to earn a living because of the kind of policies this administration has come out with. But above all, he mentioned NYS. Now, there's something special about NYS. Ruto himself promised the people who are in NYS that they will be considered with about 4,000 positions out of the 10,000 recruitment that is going to happen. Wanataka watu 10,000, 4,000 special for NYS. Sasa kama watakuja in your ward or constituency, alafu wapate NYS mko kama watu wanne na walikuwa wanataka watu 20, kwa nini wasichukue wote? Ruto promised this.
Next month, when we hire 10,000 police officers, of the 10,000, 4,000 must come from the National Youth Service.
Now, Ruto did not promise one time. He did not promise two times. He repeatedly talked about 4,000 chances set aside. It was instructions for NYS. The question is, how is he achieving that 4,000? If this guy was one of them, but he was not considered, na wamesema mambo ya height, kwa NYS hawakusema hayo. Hiyo nafasi ilienda wapi? Hawa officers walikuwa pale, huyu jamaa akifanya interview wangetuambia ni wangapi wa NYS wamechukuliwa pale. Ruto repeated this severally to assure the young men and women who are in NYS that there is still a chance for survival. It was just few weeks to recruitment.
I said here we are going to make NYS our first port of call whenever we are hiring in our security agencies. And that is why I have said here that we are going to hire 10,000 policemen beginning next, I think the advertisement will be next week. Of the 10,000, 4,000 must be NYS graduates. They must come from here. Because I know this is where we nurture patriotism. This is where Kenyans who believe in our country, the seeds of nationalism, the seeds of patriotism.
There is also another sad story when it comes to recruitment that is killing young people silently. Do you remember at one point when Kipchumba Murkomen was conducting the Jukwaa la Usalama across the counties? Naenda kwa sub county, wanaongea Jukwaa la Usalama, people will speak what is going on there. The police would pour out their heart freely. Mpaka wakawaambia waongee kila kitu, hata wakiongea chafu watawasamehe. There's one officer who spilled the bean. He talked about how recruitment is being conducted and then how it normally come again and affect the performance in security sector. Watoto wakubwa wanachukuliwa kwa recruitment, then after the training wanakuwa posted. Why is Northeastern suffering and other areas? When you post them to those areas, they refuse to go. Alafu wakubwa wanapiga simu kwa ofisi, they threaten those police officers in charge. Then out of that, hawa jamaa hawaendi kule, watoto wa wakubwa. Then when it comes to performance, again, you can't discipline them.
Watoto wa wakubwa. Kuna mtu ameenda NYS, amepitia hizi mambo zote, wanatafuta kibarua huko, lakini mtoto wa mkubwa tu anachukuliwa, hata hajakimbia na training, ako kazi. This is also one of the reason why this young guy is making noise.
Siku hizi tumeandika watoto wakubwa, watoto wa bunge, watoto wa ma-CS. Si niongee ukweli? Na hiyo imefanya usalama wa nchi hii imerudi chini. Huyu mtoto huwezi muguza. That's why we have a shortage ya officers Northeastern because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa, na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani, mwishowe tunapata kuna shida. So nimeongea hiyo ya na uzuri bwana CS uliniambia nikiongea mbaya hapa mtatusamea. So mahali nitatereza, si alisema nitasamehewa.
Now, we are concluding this discussion, but before we do that, I have a quick and humble request. For those who are watching this channel and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much. And for sure, having listened to the young man, then the president assurance to the NYS, now that he came from NYS, then the statement during Jukwaa la Usalama, when Kipchumba Murkomen was really the person in charge. What measures did he take to make sure that the next recruitment, like what we have heard yesterday, is not going to repeat? Watoto wakubwa wachukuliwe. Then it also become a threat to security because you can't instruct them, they can't go to areas where they have been deployed to work, they can't take instruction from their bosses. Where are we heading to? Big problem. I don't know your views concerning this video, but we can continue with our discussion through the comment section. So kindly, let us go to the comment section, then we expand this discussion and make it really helpful to everyone on this platform. Thank you so much, and see you in our next video.